Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaambiwa namna wanadamu watakavyoingia katika sayari ya Mars na kufanya maisha kucolonize Mars. Itakuwaje mfumo mzima wa kuingia? Shirika la anga la Marekani NASA unaambiwa wametimiza mpango mkakati wao wa kuandaa vifaa maalum ambavyo vitaweza kumsafirisha mwanadamu kuingia katika sayari ya Mars. Si hivyo tu, akifika huko aweze ya mwanadamu kuingia katika sayari ya Mars. Mpaka wakati huu hakuna mwanadamu aliyegusa ardhi ya Mars, bali wanadamu wameishia katika mwezi. Katika sayari ya Mars vimeenda vifaa kadha wa kadha, ambapo jumla ya vifaa 7 vimeshagusa ardhi ya Mars. Katika tafiti hizo, Marekani aligundua sehemu ambayo ina uhalisia na uwezekano kabisa wa wanasayansi kuanzia maisha hapo. Katika eneo hilo ambalo amelipa kama NASA Mars Exploration Zone, anakuambia vifaa vyote vinavyotumwa kwenda katika sayari ya Mars itabidi vishukie hapo, na maisha ya wanadamu wa kwanza watakaoingia katika sayari ya Mars itabidi yaanzie hapo palipopewa jina la NASA's Mars Exploration Zone. Kila mwanasayansi anatamani kuwa wa kwanza kuingia katika sayari ya Mars na kucolonize sayari hiyo, kitu kitakachomfanya kujulikana milele na wanadamu wote watakaoishi katika dunia na katika sayari yenye udongo mwekundu kama mwanadamu wa kwanza zaidi kufika katika sayari hiyo. Tofauti na ilivyo dunia, sayari ya Mars imekosa maji, imekosa hewa ya oxygen, imekosa mionzi inayofaa kwa maisha ya mwanadamu, yani mionzi ya jua iliyochujwa, na imekosa ozone layer linalochuja mionzi hiyo, lakini pia imekosa baadhi ya madini yanayopatikana katika dunia. Walakini tofauti na sayari zingine, sayari ya Mars pia ina miamba na madini mengi yanayopatikana huko ambayo na duniani yapo, kitu kitakachofanya mawasiliano kati ya dunia na sayari ya Mars yawezekane. Satellites zitakuwa katika anga za juu za sayari ya Mars zikihakikisha wanadamu walioko katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu wanakuwa na uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja na wanadamu walioko katika dunia yetu, yani Earth. Hivyo wanadamu wa kwanza kabisa watakaokuwa katika eneo maalum la kiutafiti ambapo kutakuwa na maabara zinazotembea, magari mbalimbali kwa ajili ya tafiti, vifaa vya kuchimba udongo na kutafiti maji, madini, hali ya hewa na kila kitu vitakuwepo huko. Kwa kifupi, jamaa wanaenda kikazi, wakikuta dhahabu, almasi wanaanza kuchimba, yani wameanza tayari kuchukua rasilimali katika sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars. Ikumbukwe mpaka sasa ni nchi 5 pekee ambazo zimeshafanikiwa kupeleka vyombo vyao katika sayari ya Mars na hakuna aliyepeleka mwanadamu, ila NASA ndio pekee wenye mpango mzito ambao tayari wameshautekeleza kwa zaidi ya asilimia 30, ambapo vifaa vyote vinavyotakiwa vimetengenezwa na baadhi ya vifaa viko mbioni kukamilishwa ili mnamo mwaka 2025 basi mwanadamu aingie na kuanza maisha ya moja kwa moja. Lakini mwaka 2021 mwanadamu pia ataelekea kufanya hizo tafiti ambazo na kweli hakuna maji ama la. Tafiti za kuonyesha hakuna maji zimefanywa na vyombo mbalimbali vilivyotumwa na kupita na kutua katika sayari hiyo, lakini watakapoenda wanadamu na kuendesha magari maalum. Watazamaji, unadhani ni sahihi kutafiti maisha nje ya dunia na je, watafanikiwa? Gonga like na subscribe kisha tuambie comment below.